Watoto wapelekwe madrasa, na madrasa nako waalimu nao wasomeshe, maana kuna tabia napo wewe za ukajitahidi kumpeleka mtoto madrasa, lakini mwalimu akifika kule asomeshi, mvivu, pengine wapigisha dufu tu na kuwaimbisha kaswida, basi mambo yamekwisha. Mwingine asomesha lakini si mlezi, kusomesha mbali, ulezi mbali. Na pia hata ukaribu wa watoto wa kike na wa kiume saa ingine wajengwa madrasa. Mzazi anaweza akajitahidi nyumbani kuhakikisha kwamba mwanawe hatoi mguu hapa na pale, kuwa karibu na jinsia nyingine, awe ni wa kiume awe ni wa kike. Lakini haya yakaenda yakatokea kwenye madrasa zetu, madrasa ambazo hizi madrasa ndogo ambazo zina wake na waume ndani, mwalimu anaweza akagundua ishara ya mawasiliano ya mtoto wa kike na wa kiume, alafu akanyamaza akawaacha shauri yao. Ni kosa kubwa sana. Na saa ingine kuna wazazi hawapeleki watoto madrasa, twawalaumu, lakini twawalaumu bure. Pengine ametizama ameona kwamba madrasa zote zinazomzunguka labda hazisomeshi, au mwalimu mwenyewe labda kamuona pia muhuni tu, halafu kweli utampa mwanao amsomeshe? Na huyo mwanao atakuwa salama ikiwa mwalimu ni huyo? Na kama ni wa kiume hatokuwa salama, atakwenda kuiga tabia mbaya.